Kisuga.
Acha mkongwe.
Mimi yo yo yo. Mimi yo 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 yo. Mimi yo yo.
Acha mkongwe. Ulaya Ulaya hiyo.
Ulishakwenda?
Ulaya eh?
Ulishakwenda kwa Ulaya? Mpaka unakuja Ulaya Ulaya ushakwenda nikuulize.
Hamna, huyo si msafiri diofu.
Eh?
Msafiri diofu mimi. Dabi mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mzee wa inside 10 hapa 3-8 mgongoni kama kawaida yangu, mzee wa matipwili. Tanzania yote nimemaliza kwa ajili ya ndondo unaambiwa.
Acha Tanzania yote.
Nimemaliza kwa ajili ya ndondo, mpira makaratasi ndio napenda sana. Huyu sodo usiniambie kitu, ukija kocha Gozi ndio usiseme. Mimi ninanoga, mimi nilikuwa natoroka kambini kwa ajili ya ndondo unaambiwa. Mimi mshahara kuna kipindi nilikuwa nakatwa zamani.
Ah?
Hiyo nakupa vitu. Umeelewa kwa makini?
Ndio.
Mpaka leo kuja kuwa dobi, nafungua Kabumbu Comedy.
Eh. Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa ajili ya nimepiga sana mwingi.
Acha mkongwe.
Usifanishe kitambi na mimba, ni vitu viwili tofauti. Wewe hapa umekuja kucheza mziki au umefuata madambala?
Nakuelewa mkongwe. Eh. Ah, mimi nakuja kuchukua madambala. Acha mkongwe, hiyo imeitwa kati hiyo. Bench. Kapteni.
Nani ilikuwa?
Naoza.
Sio baharini kwenye timu.
Eh? Kapteni. Kapteni ndio wa kwenye timu.
Kwenye naoza baharini.
Naoza wa baharini.
Team captain.
Kapteni ndio team captain.
Eh. Na ndio maana kupewa hiki.
So
Sio kwa ajili ya umbea. Hiki nilikuwa nafanya kazi uwanjani, kashughuli ninayofanya mimi ama mtu yote anaweza kufanya duniani.
eh? Ah!
Na ndio maana mimi kuitwa Dobi Mkongwe kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya.
Ukinipa nzuri na kupa mbaya mkongwe.
Sijagombana na mtu mpaka anaacha mpira.
Ah, wewe una tofauti na nani huyu? Mwenye kipara nani unamsema?
Mzamiru Yassin ndio kopi yangu ilikuwa.
Mzamiru Yassin. Hajawahi kugombana na nani?
Aje gombana mtu ukiangalia yeye Midi Maumkami, Yaya Mbegu ukizungumzia.
Ndio.
Nani huyo anamuita Faridi Musa Maliki.
Ndio.
Huyu yuko timu hii sasa hivi. Faridi Musa Maliki.
Faridi Musa Maliki ndio alijenga msikiti wapi kwao huko?
Eh, alijenga msikiti nani wapi Chamazi.
Chamazi.
Ukizungumzia watu hapo.
Acheze mpira mpaka aswali unasema.
Mpaka aswali.
Ah! So poa.
Umeelewa kwa makini.
Ndio.
Ukizungumzia na mwanangu mmoja hivi, kuna kocha mmoja anaitwa Mourinho.
Mourinho.
Mourinho, huyo kocha wa vijana huyo Mourinho anagabaya unaambiwa.
Ndio.
Huyo ni anaishi makumbusho yule Mourinho.
Mourinho.
Mourinho anaitwa.
Ndio.
Huyo Mourinho watoto wote unaomba kimwona Mourinho, kocha wa boli huyo. Huyo ndio ilikuwa type yangu mimi nazima nayo.
Ah, mlikuwa mnazima wote.
Tunazima wote bwana Mourinho.
Ah!
Sasa leo hapo bwana mkubwa nataka nikupe dambala.
Ndio. Acha mkongwe, hiyo imeitwa kati hiyo.
Hiyo 2012.
212.
2012 hiyo.
Ndio.
Kwa Kiingereza wanahitaji nisaidie kidogo.
Hiyo inaitwa 2022 hiyo.
2022.
Mm.
Asante sana kunisaidia. Hiyo 2012 ninakupa.
Eh.
Hiyo bonge la dabi lenyewe kutokea duniani.
Ndio.
Hiyo kati ya timu moja wateka mchanga wa bondeni wanaishi Kawe, wanaitwa Bongo Msoto, Bongo Msoto.
Eh. Msoto.
Tukiachana Bongo Stars, wanaitwa Bongo Msoto.
Eh, Bongo Msoto. Chipagala unazungumzia huko, kiongozi Chipagala.
Kipagala anavyozungumzia. Umeelewa makini?
Ndio.
Na kuja upande wa Mzimuni kuna mtu mmoja tuwazie choo ya mawe.
Choo ya mawe.
Choo ya mawe.
Choo ya mawe.
Hiyo nakupa 2012 hiyo baba hiyo. Ah! Hiyo Tegeta High School, uwanja wa Tegeta High School wa kwanza, uwanja wa Tegeta High School hapa karibu na kituo cha polisi cha Tegeta.
Eh, kituo cha polisi hapa uwanja huu.
Uwanja huu hapa. Hiyo nakupa burudani je kutokea duniani.
Ah!
Nakupa balaa, nakutajia squad ya Nyala, nakupa naye Bongo Msoto.
Natulia mkongwe.
Tena tulia, sio tulia, tulia hivyo, tulia kama mwagiwa maji. Nakupa vitu. Wewe si unataka vitu?
Natulia.
Nakupa vitu.
Mm.
Hiyo namba moja unaambiwa wale Nyala.
Eh.
Namba moja mtu mmoja kwa mtoto mmoja anaitwa Daudi. Huyo Daudi alikuwa adakia nani hawa? Ashanti kachezea.
Ashanti Daudi.
Kachezea maji maji ya Songea. Kaja kucheza hawa nani hawa Prison. Daudi anadaka sana sasa hivi alikuwa Green Warriors hapa katikati.
Wajela jela hao. Ah, yupo kwenye chombo au ana?
Yupo tu kawaida tu na maisha yake mengine. Alikuwa anadaka tatu namba huyo Daudi.
Ndio.
Huyo namba ngapi?
Namba moja.
Namba moja. Au Nyala hatari, au Nyala wasingengera mmoja ndio kukutana kwanza kupiga kwa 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 Ngulambe. Nyala huyo, mjinga huyo, kalasala huyo.
Malaya huyo.
Nyala Isibu isatubuisa.
Kakutana na nyala huyo.
Basi inatosha.
Ah, umenikumbusha mbali.
Hiyo nimekutajia namba moja bwana. Hiyo nimekutajia bwana mmoja tu bwana Daudi.
Daudi.
Dau mwenyewe anamuita alikuwa ndo namba moja wao.
Ndio.
Namba mbili alikuwa mtu mmoja anaitwa Focus Hamisi anakaa Gongo la Mboto.
Focus ya Misi.
Bwana mmoja alikuwa fullback ya mpira hiyo, unaambiwa ilikuwa inapanda inashuka. Inapanda inashuka. Ikienda Masantula, ikirudi ngoma ya Pwita.
Ikirudi ngoma ya Pwita.
Ikienda Masantula, ikirudi ngoma ya Pwita.
Ikirudi ngoma ya Pwita.
Hiyo naomba ichekeshi.
Hamisi Focus huyo.
Focus ya Hamisi.
Focus ya Hamisi.
Umeelewa?
Namba hiyo nambari 2 hiyo.
Nambari 2 hiyo. Namba 3 kuna jamaa mshikaji wao mmoja hivi namkumbuka nani anaitwa huyu Justini.
Justini.
Alikuwa sasa hivi yuko kwenye chombo na yeye.
Yuko chombo JKT.
Yuko kwenye chombo, yuko JKT na yeye.
Jambo afande.
Alikuwa JKT Mlale huyo. Hiyo ndio fullback yao namba 3. Nyala bwiza tu bwiza wametimia baba. Hawaangalii mtu usoni hao. Hiyo nakupa squad ya Nyala kutajia vizuri sana.
Ndio maana nimetulia.
Hujaambii lolote. Namba ngapi nikutajia?
Hiyo ndio jana namba 3 hiyo.
Namba 3.
Ndio.
Bwana Justini huyo. Sijui sasa hivi yuko wapi.
Justini.
Namba 4. Nakupa namba 4 mwenyewe.
Ndio.
Nyala katimia baba. Nyala katimia.
Mbambado.
Ana sifa, ana mtu mmoja anaitwa Yusuf Mbripili.
Yusufu Mpilipili.
Yusufu Mbripili alikuwa Simba, kaenda nini prison. Sijui sasa hivi kadondokea wapi. Mdogo mdogo ukimwona mwili wake kama fimbo hivi, lakini unaambua ni beki ya kuaminika.
Yusufu Mpilipili huyo.
Yusufu Mpripili. Ndio namba 4 wao Nyala.
Ndio.
Nakupa namba 5.
Walidi wa barafu huyo.
Sentafu namba 5.
Walidi wa barafu.
Niangalia vizuri nakutajia namba 5.
Natulia.
Wewe unamuita Msela Alembi, Msela achekeshi. Sasa hivi katoboa kipini hapa.
Ngoja Tupaki.
Kajikuta Tupaki, kajifanya nini nini. Alikuwa KMC na yeye kaipandisha KMC, kashuka chini, sasa hivi yupo tu mtaani mwana Kebezi.
Ndio.
Msela Alembi, Msela Alembi.
Sela Zabloni hiyo.
Anatoka zake Kimara kwao kundo Nyala bwiza tu bwiza wanamchukua Alembi wa moto. Juu anaenda, chini anaenda.
Chini anaenda.
Nakupa watu, nakupa namba 6.
Nawasikia watu.
Namba 6 jamaa mmoja hivi alicheza hata ligi kuu akawa ameacha mpira. Wanamuita Laurent Mugira, hana alama hapa.
Ndio ulisema kapigwa na mwanamke shemeji yako.
Basi ndio Nyala bwiza tu bwiza unavyoambiwa huyo hapa. Nyala hafanyi kitu bila huyo.
Aha.
Huyo ndio alikuwa anakula huyo.
Bench.
Benchi anakula yeye.
Laurent Mugira.
Namba 6 unaambiwa anachukua yeye pale chini. Akipata faulo ndani, unaambiwa anatania, anatani kulia, anatani kushoto. Mimi nakupa viungo wa mpira baba.
Ah, bwana kweli mpira ulikuwa zamani mkongwe.
Hao nani?
Au Nyala.
Nyala bwiza tu bwize. Namba 8 mtoto mmoja aitwa Musa na mpaka Chibwabwa.
Musa na mpaka Chibwabwa.
Chibwabwa. Alikuwa Garipuli zamani, Lipuli ya Matola yo kacheza. Kacheza Maji Maji ya Songea, kacheza Mtibwa, kaburuza buruza sana. Kidogo na kwa mtu atunki, bahati mbaya sasa hivi yupo fresh karudi tena kwenye soka.
Huyo sinosikia alikimbia kwenye chombo.
Kakimbia kwa chombo kaenda kuchora tatu, mpumbavu wa maisha yule. Sasa hivi anabaki anagwaya gwaya. Lakini kwenye ndondo ndondo ule muda mwingine halina adabu. Unapopata sehemu ishikilie, ng'ang'anie. Hiyo namba 8 Musa Chibwabwa na mpaka.
Kali na mpaka.
Namba 9. Nakupa sifa namba 9.
Ndio.
Mtoto mmoja kutokea Kawe, ana baya, alitoa timu ya taifa akambulia bati, alivyotoka hapo akaenda Mtibwa, Mtibwa akaiba viatu akarudi. Tupo naye sasa hivi mtaani.
Yaani kaitwa timu ya taifa kambulia bati, akaitwa Mtibwa akaiba viatu.
Kaiba viatu. Kebezi Mandondo mboga ya jela.
Kafukuzwa. Stamili Mbonde.
Striker kutoka Rufiji huyo, namba bonde bonde. Bonde mkono huo. Bonde Simba huyo. Mwacha atakutana na Yanga huyo. Kumbe Simba kweli unaambiwa. Bonde wa moto huyo, Mbonde ambaye alipiga bonge la bao afa akavua jezi. Muda huo anakuja uwanjani akapaka kadi nyekundu. Goli lilikuwa moja tu mechi na kwa. Hiyo namba 9 alikuwa
Huyo Kebes Mandondo mboga ya jelo.
10 mwenyewe. Po Maono underscore.
Ah bwana.
Midfield mpira yule anakuambia midfield mpira. Dambala azunguka yeye Po Maono anatema mata kulia, anasikia kushoto. Unavona kama pasi ya mkaa unaambia. Muda wote na maji inawaka, isipokuwa na maji. Po Maono mtoto wa Mabibo huyo ndo alikuwa anasema yeye namba 10 hapa. Winga namba 11 huko mtoto mmoja anaitwa Rivado Kaeza Bolventure.
Rivado Kaiza Bolventure.
Au ninavyokuambia wote hao baba yao wote walikuwa nani Kale Ongala Mangungu.
Kali Ongala.
Ndo alowalea.
Kali mda huo yuko wapi?
Kale mdau yuko Ulaya.
Ah.
Baadaye ndo akaja Songea hapo, maji maji ya Songea ndo akachukua watoto wakawa wanatoroka wale watoto wanatoka Songea kuwekeza ndondo Nyala bwiza tubwize.
Du.
Dudu.
Nakubali mkongwe.
Nani utakubali sana? Mimi nataka nikupe vitu kwa sababu mwenyewe ukikaa ujisikie raha, ujisikie burudani.
Ah.
Namba 7 alikuwa jamaa mmoja anaitwa Ibrahim Mamba. Ibrahim Mamba.
Ibrahim Mamba.
Mtoto mmoja Kinondoni alichoanza Polisi Tanzania. Au nani siku gani nimekutajia?
Au mnitajia Nyala FC Bwiza Tubwize.
Bwiza Tubwize.
Wazee wa Mbambadu.